Wafahamu watu weusi wa Afrika waliotajwa ndani ya Biblia. Wanaojua watu weusi wa Afrika ndani ya Biblia wewe? Kumekuwepo na mitazamo kwamba Biblia inazungumzia wazungu na sisi wa Afrika we had nothing to do with the Bible na wokovu wa mwanadamu for believers, wala Bible haitutaji. Wengine wamethubutu kudai kwamba ni dini ya wazungu na sio wa Afrika, kitu ambacho ni uongo wa kupindukia. Leo Jamjicho TV inakuletea watu weusi, yani Waafrika wanaotajwa ndani ya Biblia na walioshiriki kujenga historia ya Israeli, Ukristo na umuhimu wake. Wa kwanza anaitwa Kushi. Huyu ni chimbuko hasa la Afrika, ni mtoto wa Ham na mjukuu wa Nuhu. Inaaminika kwamba huyu ndiyo baba wa Afrika wote. Ethiopia wanaamini kwamba wao ni ukoo wa karibu sana na Kushi. Mwanzo 10 mstari wa 8 na Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 10. Kushi katika lugha ya asili kabisa ya Kiebrania maana yake ni braki ama mweusi, na Kushi katika Biblia wakati mwingine inawakilisha Afrika, na hii inajumuisha ukanda wote wa Afrika, Sudani yote na kisha kusini mwa Afrika. Vile vile Ethiopia ama Uhabeshi pia ilikuwa ikitajwa kuwakilisha Afrika, na neno hilo lilikuwa na maana ile ile ya Kushi. Kutoka Wikipedia nimenukuu hivi: Uhabeshi, Ethiopia, mara nyingi linaelezwa kwamba ni neno la Kigiriki cha kale, yani Ethiopia, linalotokana na neno Aethiops, maana yake uso, kuwaka. Kwa hivyo labda ni uso uliochomwa ama sura nyeusi. Wa pili ni Zipora. Huyu alikuwa ni mke wa Moses. Ikumbuke kwamba mara baada ya Moses kumwoa, watu walilalamika sana mpaka Mungu akataka kuadhibu, kisa tu alikuwa ni Mwafrika. Moses wote tunajua umuhimu wake katika historia ya dunia. Ukisoma Hesabu 12 mstari wa kwanza utajua. Watatu anaitwa Shulamaiti. Huyu alikuwa ni mke wa Solomoni na inaaminika wimbo ulio bora uliandikwa na yeye. Anasifiwa kwa uzuri wake na ngozi yake nyeusi nyororo. Binti huyu katuwakilisha vizuri sana Waafrika mpaka kaandikiwa wimbo mzuri namna ile. Wimbo ulio bora, aya ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6. Wa nne ni Malkia wa Sheba. Huyu ni malkia aliyemtembelea Solomoni ili kuhakiki hekima yake. Malkia huyu alikuwa tajiri na mwenye ukwasi wa ajabu. Katika safari yake alibeba mabegi ya manukato, dhahabu, uvumba na vito mbalimbali vya thamani. Hii inatudhihirisha kwamba Afrika tulikuwa vizuri kitambo kweli kweli. Ukoo wa Haile Selassie wanaamini kwamba wao ni wajukuu wa Mfalme Selemani baada ya kuzaa binti wa Malkia wa Sheba. Ukisoma Wafalme wa Kwanza aya ya 10 mstari wa kwanza. Watano anaitwa Toashi. Ukisoma Matendo 8 mstari wa 27 utajua huyu alikuwa ni mlinzi wa malkia wa Ethiopia, ambaye huyu ametajwa kuwa malaika walimtuma Filipo amtoke jangwani ili tu amfafanulie kitabu cha Isaya alichokuwa kikisoma wakati akisafiri kutoka Israeli. Hii inatuambia kwamba kumbe hata kabla ya wamisionari maandiko yalikuwepo Afrika na tulikuwa tukiyasoma vizuri tu. Wa sita anaitwa Simeoni. Ukisoma Matendo 13 mstari wa kwanza utajua huyu alikuwa Mwafrika tena mweusi kiasi cha watu kuacha kumuita Simoni, ila tu akampa AKA Simeoni Naija. Kwa wanaofahamu, Simeoni ni kati ya watu wa kwanza kabisa kusambaza Injili kwa mataifa na kuwa mkuu wa makanisa baada ya Yesu kufa. Kumbe hata sisi wa Afrika ni kati ya watu walioeneza wokovu sambamba na kina Paulo, Silas pamoja na wengineo. Historia haijatuacha nyuma wa Afrika. Tulikuwepo toka enzi za Nuhu na tunaendelea kuwepo. Biblia haikuwa ya wazungu tu, na Ukristo ni imani ya kila mwanadamu bila kujali rangi wala utaifa. Viva Afrika!